Sababu Yesu ndiye aliyemtii Mungu. Usipoelewa hilo, maanake utakuwa unajihesabia haki wewe, kwa sababu unafunga sana, unatoa sadaka sana, kwa Mungu hiyo upati kibali. Sasa Warumi 5:19 imeeleza vizuri sana. Warumi 5:19, Warumi 5:19 inasema hivi: kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja. Sema kwa kutii kwake mmoja. Anasema kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Ni kwa sababu Yesu Kristo peke yake ndio aliyeweza kumtii Mungu. Kama Adamu hakutii, dunia yote ikaingia kwenye dhambi. Yesu ametii, wengi, kwa sababu sio wote, wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Usipokuwa na ufahamu huu, huwezi kuona mamlaka ya Kristo ndani yako, never. Kwa sababu utakuwa unajihesabia haki mwenyewe kwa sababu ya bidii ya kufunga, kwa sababu ya bidii ya kuomba, kwa sababu ya bidii ya kusoma neno. Huwezi kupata mamlaka ya Kristo. Mamlaka ya Kristo unaipata ukiamini kwamba ni kwa sababu Yesu ndiye aliyemtii Mungu. Kwa hiyo ukipata ufahamu kwamba ni ili jina nimepewa ni kwa sababu Yesu alimtii Mungu. Yesu alimtii Mungu akapewa jina lipitalo kila jina. Sasa baada ya kupewa hilo jina, sasa ndio unaanza kuishi maisha ya utii. Lakini ukisema kwamba umepewa jina kwa sababu umefunga sana, lazima mamlaka ya Mungu itapungua ndani yako. Lazima ule uwezo wa lile jina, kwa sababu wanajiuliza wakati ule wakina Petro, wakina Yohana, walikuwa na nguvu kubwa ya Mungu mpaka kiwete tangu amezaliwa kutoka tumbo la mama yake anainuka. Bwana, dunia leo hatuoni. Kwa hiyo ndio Roho wa Mungu alikuwa ananifundisha polepole. Ndio maana kila siku unakuja unabadilika, kila siku unabadilika, kila siku unabadilika. Na kwa kadri unapobadilika ndivyo unavyozidi kuwa mnyenyekevu zaidi, ili Mungu ajitwalie sifa na utukufu. Sema, e nafsi yangu, umekirimiwa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hiyo ndio tafakari yako. Sasa hapo mkandarasi, watu wengi wanafikiri hivi, wana mamlaka ya kimungu ndani kwa sababu wao wamemtii Mungu. Ndio maana unakuta bado wanapata shida kwenye masuala ya rohoni. Kitu cha kwanza kabisa, wewe unapata mamlaka ya Yesu ndani, au unapata mamlaka ya lile jina, ni kwa sababu Yesu alinyenyekea akawa mtii hata mauti ya msalaba. Maandiko yanasema, kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina. Wakati Yesu anapewa jina, wewe unapookoka automatically na wewe unapewa jina saa hiyo hiyo. Lakini unapewa jina kwa sababu Yesu ndiye aliyetii. Sikiliza, kuna vitu fulani unapewa na watu au na kiongozi wako mahali popote kwa sababu umekuwa mtii, si ndio? Au unapata kibali kwa kiongozi wako, kwa bosi wako, kwa sababu umeonekana kuwa mtii. Sasa hakuna mwanadamu ambaye ameweza kumtii Mungu, hayupo. Aliyemtii Mungu peke yake ni Yesu Kristo. Sawa sawa. Sasa ukishajua kwamba hili jina wewe umepewa ni kwa sababu Yesu alimtii Mungu, ile neema ya Kristo ndio inakusaidia sasa lile jina lianze kudhihirisha mamlaka.